Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yo guys, mambo vipi? Hans Rafael Mumbeki hapa. Bana, dirisha dogo la usajili linaelekea kufunguliwa mwezi wa 12 tu Januari. Vilabu vyote vitafanya usajili wa wachezaji wapya. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ni must, mshambuliaji namba 9 lazima tuwe na. Kwa taarifa nilizokuwa nazo tayari Yanga wamekamilisha usajili wa namba 9. Bwana mdogo, sio bwana mdogo sana, lakini tayari ni mchezaji mwenye experience, miaka 27, amezaliwa mwaka 96. Ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana kwa sababu ametoka katika moja ya klabu kubwa barani Afrika. Tayari ana medali ya CAF, lakini ni all around player. Anaweza kwenda kushoto, kulia, anaweza kushuka ndani, kuweza kulink up na viungo akina Aziz Ki, anaweza kufunga magoli ya vichwa. Though mguu wake mkali anautumia ni mguu wa kulia. So tetesi ambazo ziko mezani kwangu ni kwamba Yanga tayari wana namba 9. Kilichobaki ni kumtambulisha tu, au sio? Next time tutakuja na usajili wa Simba. Endelea kubaki na mimi kupitia Hans Rafael 14 Instagram. 12 tu Januari. Vilabu vyote vitafanya usajili wa wachezaji wapya. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ni must, mshambuliaji namba 9 lazima tuwe na. Kwa taarifa nilizokuwa nazo tayari Yanga wamekamilisha usajili wa namba 9. Bwana mdogo, sio bwana mdogo sana, lakini tayari ni mchezaji mwenye experience, miaka 27, amezaliwa mwaka 96. Ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana kwa sababu ametoka katika moja ya klabu kubwa barani Afrika. Tayari ana medali ya CAF, lakini ni all around player. Anaweza kwenda kushoto, kulia, anaweza kushuka ndani, kuweza kulink up na viungo akina Aziz Ki, anaweza kufunga magoli ya vichwa. Though mguu wake mkali anautumia ni mguu wa kulia. So tetesi ambazo ziko mezani kwangu ni kwamba Yanga tayari wana namba 9. Kilichobaki ni kumtambulisha tu, au sio? Next time tutakuja na usajili wa Simba. Endelea kubaki na mimi kupitia Hans Rafael 14 Instagram.